Umeiona eh? Ah, basi sawa. Hapo naona hatudaiani, si ndio? Aya, poa, mpaka wiki ijayo. Sitaki madeni mimi. Poa.
Ah, shemeji, kumbe upo huku bwana.
Niambie. Ndio.
Basi mimi nakuita kule naona kimya. Bwana shemeji, kazi yako nishamaliza. Yaani sasa hivi ndani mule kuna waka. Yaani unajua bwana kuna waka. Sasa hivi kuna melemeta yani. Yaani ukiingia unajikuta kama uko Ulaya.
Basi sawa, ngoja nikaangalie. Ah, kupo fresh nimeona. Babu kubwa.
Umeona ufundi wangu shemwe? Yaani na mimi nikuibie siri tu shemu. Mimi ni fundi wa mafundi. Yaani ukisikia fundi Kwisa ndo mimi. Mtaa wote huwa wananijua kama mimi ni fundi wa maana. Yaani ni fundi fundini. Kwa shemeji, mimi ukinipa mjengo wako, si ukinipa nini, mimi nakorokochoa chote. Alafu mimi sitoshe, sio fundi ujenzi tu, mimi fundi wa kila kitu. Shemeji yangu.
Ah.
Kwa hiyo naona kama unajichekesha chekesha sana, fanya mambo ya ulaji hapo. Mimi ni wa nyumbani. Sio unajua tena sijaoga shemeji.
Kwani bosi wako hajakupa hiyo hela? Maana alisema ukimaliza umcheke atakupa hiyo hela.
Yaani bosi kasema nikimaliza nimcheki.
Ndio.
We, shemeji mwacha mambo yako. Namaliza kazi ndani pale, nimechukua simu nimempigia bosi. Naambia bwana hello, bwana bosi, nimeshamaliza kazi yako huku fresh fresh vipi? Akanambia ah, poa basi kama fresh, muone shemeji yako hapo nje ana mzigo. Ana mzigo wako. Sasa nakufuata tena na wewe unaniambia tena nimpigie shemeji vipi? Yaani siwaelewi hapa.
Mimi hajanipa kweli tena.
Una uhakika hajakupa hela yangu wewe?
Ndio hajanipa.
Wewe hela hajakupa kweli?
Ndio hajanipa.
Ngoja nimpigie.
Ah ah. Acha bwana. Wewe naye nini? Sasa mpigia nini?
Sasa nataka nimpigie nimwambie bwana mimi hela yangu sijapata hapa.
Bwana acha, mwenzako kusema ukweli yani. Hela mimi alinipa, lakini si unajua tena mambo yetu wanawake ya mikopo mikopo. Kuna mtu alikuwa anadai nimempa.
Emu rudia tena shemeji, yaani sijakuelewa vizuri. Yaani jasho langu mimi shemeji, jasho langu mimi. Jasho langu mimi anapewa mtu mwingine. Kazi nifanye mimi nihangaike hapa toka asubuhi shemeji mpaka sasa hivi jioni jua linazama hili. Alafu hela yangu niambie tu kirahisi, nilikuwa nadaiwa vikoba, masuala ya wanawake. Shemeji sikuelewi, nataka hela yangu.
Bwana, hebu relax basi. Mbona hivyo? Acha kufoka foka bwana. Mi hela yako yani, mi hela yako nimetumia, sasa nitafanyeje?
Sasa kama una shemeji hivi unadhani mimi nitakufikirieje? Kama una ni mimi tunaishije vipi? Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kucheza hapa au sio? Tangu asubuhi mimi nahangaika mpaka sasa hivi mimi sijaoga shemeji yangu. Nataka hela yangu bwana, msiniletee masuala ya mchezo mchezo.
Basi yaishe, twende basi ndani nikakulipe.
Umeona sasa? Yaani shemeji una makusudi sana. Ndio maana mimi nitaka nishangae. Wanawake mbona wanakuwa na roho nzuri hivi lakini wewe roho yako mbona imekuwa hivi? Kwa hiyo kumbe wewe hela ipo ndani, kumbe ulikuwa unanizungusha zungusha tu.
Mi hela sina.
Kwa hiyo ndani unaenda kunilipa nini sasa kama una hela?
Bwana, kwani wewe uelewi nini? Mbona unataka tuanze kufaidisha watu hapa?
Ah. Hapo kama nimekuelewa yani kwani wewe mtoto twende nikakulipe.
Mm.
Ah, kwa hiyo tunaenda kulipana ndani.
Mm.
Hela yangu naenda kunipea ndani.
Ndio.
Ah. Hapo hapo sawa. Yaani lakini jasho langu tu liondoke hivi hivi bure bure. Ah ah, jasho la mtu huaga liendage bure. Lakini jasho la mtu linaliwa na jasho la mtu. Yaani jasho langu linaliwa na jasho lenzie. Kwa hiyo kama unaenda kunipea hela ndani shemeji yangu, ah wewe twende. Mke wangu. Mke wangu.
Halo? Mke wangu? Mke wangu? Nini shida? Wewe? Fau mke wangu. Nini shida mke wangu? Eh? Naona umenipigia simu yani usikuelewi, unapiga simu unalia, alafu nakuongelesha uongei. Nini shida mama yangu? Fau, unaongea na wewe mke wangu?
Hivi Kusa, unafurahia maisha tunayoishi ndani? Eh? Unafurahia maisha tunayoishi ndani? Mimi ni nani kwako?
Wewe ni mpenzi wangu.
Mimi ni nani kwako?
Wewe ni mke wangu.
Mimi mkeo. Yaani unaweza ukasimama kabisa mbele za watu ukasimama na ukasema huyu ni mke wangu. Hmm? Unaweza ukafanya hicho kitu. Yaani ukasimama mbele za watu kwenye umati wa wanaume ukasema huyu ni mke wangu.
Sasa Fau, sasa mimi nisimame mbele za wanaume wenzangu alafu nishindwe kusema wewe ni mke wangu kweli?
Kabisa mimi ni mke wangu. Unachonifanyia humu ndani unakiona kipo sawa Kusa?
Fau mke wangu, mimi nakufanyia nini?
Mimi ni mwanamke. Eh? Mimi ni mwanamke. Unajua maana ya kukaa na mume au unajua maana ya kukaa na mke? Kusa, mimi nakumisi. Wewe ni mume wangu. Mimi siwezi kutoka hapa ndani kaenda kutafuta mwanaume nje. Kusa, wewe ni mume wangu. Unatakiwa unitimizie vitu vyote, sio kunipa hela peke yake. Unajua ni kiasi gani mimi nakumisi wewe. Asubuhi upo kazini, hauna Jumapili, hauna Jumamosi. Ukirudi usiku umechoka, yaani umechoka, hutaki hata kuguswa. Mimi ni mwanamke wa aina gani kwako? Au wewe ni mume wa aina gani kwangu? Unatakiwa unitimizie. Mimi kwako sijaja kula. Bora sijaja kuchukua hela ya kijola nikanunue. Ninataka haki ambayo wazazi wangu wameshindwa kunipa. Ndio maana wewe ukanioa Kusa. Ni miezi mingapi tunaishi humu ndani? Au ni miaka mingapi? Si miaka 3 sasa hivi Kusa.
Fau mke wangu, mimi naomba utambue kuwa bado nakupenda. Eh? Yaani mimi bado nakuhitaji sana Fau. Na mimi huwaga nakusikiliza sana. Mimi naomba usilie kwa sababu ukilia wewe na mimi Fau waniliza.
Kusa, mimi nipendi. Miaka 3 saa hizi mimi hapa natamani kuitwa mama. Mimi naonekana mzembe, kumbe wewe ndo mzembe Kusa. Eh? Nyumba zote hizi watu wana watoto zao eh? Mimi natamani ukienda kazini ukute mimi nacheza na mwanangu, lakini Kusa wapi? Kutwa nzima tu wewe kuniambia hivyo. Sawa unanipenda, lakini mimi nataka kuitwa mama sasa. Mapenzi gani unayasemea wewe? Ni upendo gani Kusa unaosemea wewe? Eh? Hela tunayo, tunakula tunachokitaka, tunaenda sehemu yoyote. Kusa mtoto, mimi nataka mtoto. Mimi ni mwanamke Kusa, nataka kuitwa mama. Eh? Hebu nadhani kati ya mimi na yeye humu ndani nani atakayeonekana ni mgumba? Mimi si natakayeitwa mgumba.
Fau mke wangu, mimi naomba usilie mke wangu, sawa? Mimi nakupenda sana, sawa? Na mimi nipo kwa ajili yako. Na ndio maana nikakuweka ndani Fau, tuishi mimi na wewe, sawa? Mimi usinione hivi tu niko na ubize mwingi. Nakuwa nikirudi kazini Fau nimechoka. Unaona kazi zangu zenyewe ninazofanya hapa yenyewe mimi sijaoga, sijafanya chochote. Mimi nimekuelewa ulichokiongea, sawa? Na nakuahidi nitatekeleza ile ulilolisema. Na mimi nisikufiche Fau, mimi mwenyewe natamani kuitwa baba. Lakini sielewi, yani sielewi elewi. Na najua kabisa wewe unatamani kuitwa mama. Kwa hiyo mimi nikuondoe shaka Fau, sawa? Sasa hivi nitajitahidi sana. Muda mwingi niwe nakaa na wewe kuliko kazini. Sawa Fau, kwa hiyo nitajitahidi kazini niwe nawahi kurudi ili mradi muda mwingi sana niwe nashinda na wewe. Na mimi nikuombe kitu tu Fau. Nilikuwa naomba unizike mke wangu.
Nikuzike?
Nikuzike kivipi sasa?
Eti unizike. Yaani namaanisha tulale.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole.
Ya, fundi mkali.
Naam ndugu yangu. No, muona unyama huu hapo.
Naona.
Kwa hiyo vipi?
Ya.
Ndo mguu wa kutoka au vipi?
Ni kama unavyoona. Ila sidhani kama umenielekeza kwako.
Nawe kwangu si nimekwambia ukishafika hapa wapi kuna sehemu fulani wanapaita Makondeni pale darajani.
Ya.
Kuna kiwanda hapa hiki. Kile kiwanda tu kwa nyuma.
Sasa pale kuna viwanda viwili. Kuna kile cha unga hapo pembeni afu kuna cha mchele. Sasa sijajua kile cha unga au cha mchele.
Kile kiwanda cha mchele, kiwanda cha mchele tu kwa nyuma yake.
Ah, kwa nyuma kuna bati la msauzi pale.
Wewe kwangu unapajua bwana.
Basi limeisha. Ngoja niwahi basi.
Poa basi kanichukulie chapu basi ndugu yangu.
Poa poa.
Ah, poa poa.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Sasa hivi. Nadhani hapa ndo kwa fundi Kwisa.
Ya, ndo hapa na mimi ndo mke wake.
Ah, okay.
Karibu kai.
Ni Kwisa yupo pale nyumbani kwangu, kuna kazi ananisaidia kufanya, ila ameniambia amesahau simu yake. Kwa hiyo kaniomba nimpatie chapu. Sijui unaweza ukanisaidia simu yake?
Ya, hamna shida, subiri kuchukulia ndani.
Eish, wait, wait. Oh. Ah.
Vipi tena?
Sama, nimehisi kama kizunguzungu hivi.
Oh, pole.
Na kichwa kinauma. Ah.
Basi pole pole.
Asante, asante.
Basi subiri nikuchukulie maji labda.
Subiri. Ni samahani, huwa inanitokeaga tu sometimes.
Okay.
Ah.
Okay. Basi naomba nikupeleke ndani kapumzike kidogo.
Samahani, samahani, naomba kwanza nikuegemea hapa tu japo hata dakika mbili tu.
Uniegemee.
Kidogo tu. Nikijisikia vizuri utanipeleka ndani. Sawa shemeji. Ah. Shemeji, nadhani inatosha. Unaweza ukanipeleka ndani nipumzike hata dakika 5 tu.
Sawa, hamna shida.
Lakini shemeji, unaonekana una roho nzuri sana.
Usijali bwana, wewe ni mgeni wa mume wangu, kwa hiyo acha nikupeleke kwanza ukapumzike, baadaye utampelekea simu yake.
Niwaishe ndani. Ah. Fundi Kwisa, simu yako hii hapa.
Naam. Sawa ndugu yangu, nashukuru. Ah. Kiukweli ndugu yangu, mimi naomba uendelee kunizika hivi hivi. Mke wangu amekuwa akinipigia kelele sana. Mama yangu naye amekuwa akinipigia kelele sana. Na hata baba yangu pia. Mama yangu sasa anataka kuitwa bibi. Baba yangu anataka kuitwa babu. Mke wangu naye anatamani sana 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 kuitwa mama. Lakini sina jinsi. Sijui nifanye nini. Hivyo mimi naomba hili zoezi tulilolianza tuendelee kulifanya hivi hivi mpaka mke wangu atakapopata ujauzito.
Mimi nikutoa wasiwasi ndugu yangu. Yaani kwa jinsi mke wako alivyokuwa mtamu, sidhani kama mwezi mmoja tu. Hata ukitaka iwe ndani ya mwaka mzima, niko tayari kukusaidia. Alafu isitoshe, wewe ni rafiki yangu, tupo pamoja, nitakusaidia mpaka pale mwisho wangu utakapofika. Tupo pamoja.
Sawa bwana Mtundu, mimi nitakushukuru sana kwa msaada wako utakaonipa. Na mimi nikutoe shaka katika hili. Kazi yangu huifanyi bure. Nitakulipa. Na hata ile kazi yako nilokufanyia pale nyumbani tuliahidiana 50,000. Mimi naomba ubaki nayo. Iwe ni kama malipo ya kazi yako ya leo.
Kwisa, sidhani kama ina haja ya kunilipa kwa hichi ninachokufanyia, kwa sababu ninachopata ni utamu. So sidhani kama itakuwa vyema rafiki yangu kunilipa mimi pale ninapopata utamu kutoka kwa mke wake. Hapana, hii kazi nitaifanya bure kabisa, usifikirie hata kunilipa. Na sio mtoto mmoja tu, hata ukitaka wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano, tupo pamoja. Nipo tayari kukuzalishia mke wako. Wahi nyumbani kapumzike.
Sawa basi bwana Mtundu, mimi nimekuelewa. Na mimi nafanya yote haya, lakini mke wangu nampenda sana. Nampenda kuliko kitu chochote.